Mzima lakini Tuambie, dakika 90 zimetamatika, mnyama makosa na mistake ambazo amezifanya ameweza kuadhibiwa na Al Ahly wameweza kuondoka na bao 1-0.
Mzima wa afya. Mpira ni mchezo wa makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Timu yetu imepata nafasi nyingi sana, wenzetu wamepata nafasi moja tu, wameitumia hiyo hiyo, lakini sisi tumepata nafasi nyingi lakini hatujaweza kuzitumia. Hii inatokana na ni lazima viongozi wakae chini na waangalie waone hili mechi kama hizi za kimataifa, kama una wachezaji wale key player wa kuweza kufanya maamuzi kwenye mechi kubwa kama hizi uweze. Ndio maana umeona tumetengeneza nafasi zaidi ya 8 9, tunakosa tu, kila tukipata hatuwezi kuscore. Wenzetu wametengeneza nafasi moja tu, unaona wamefunga. Kama nafasi zetu sisi zingerudi kwa wale, basi tungefungwa 9. Kwa hiyo inatakiwa viongozi waangalie kama kweli hatuitaki tena robo finali, basi tunatakiwa kutafuta watu wa juu ambayo wenye uwezo mkubwa. Sio lazima usajili wachezaji wote 12. Ujue Simba inaweza kuchezesha wazawa pia. Umemwona Kibu Dennis leo kafanya mambo makubwa ambayo watu wote hawakutarajia. Mohamed Hussein kafanya makubwa, Shomari Kapombe. Kwa hiyo ina maana nawazungumzia wa nyumbani. Kwa hiyo ina maana sio lazima usajili 12 uwajaze. Unaweza kusajili 10 tu, lakini ukatafuta watu wawili, 9 na 10 wenye uwezo mkubwa ambayo utachukua wachezaji wenye hela nyingi, lakini wakija wanakufanyia matokeo. Kwa hiyo pale mbele ili twende vizuri huku lazima tupate watu wenye nguvu na nani, kwa sababu timu namba 1 kama hii au upate timu namba 2 kwa ubora kivyovyote kwamba wanakuwa vizuri. Tumecheza nyumbani, tumemiliki mpira vizuri katikati, tumefungwa goli moja la bahati mbaya makosa, lakini ndio tumefungwa. Lakini sisi tumetengeneza nafasi, hatukuweza kushinda. Leo hii Mzaramo kama Mzaramo nilikuwa niondoke Cairo. Kwa hiyo naendaje? Bosi wangu Tenga Motors, Tenga Motors aliniambia Mzaramo, mimi nakupeleka Cairo, tiketi ya ndege we niambie, mimi nitakata kila kitu. Sasa hivi na matokeo haya namwambiaje? Kwa hiyo ina maana tumehuzunika, tumesononeka, tunamwachia Mungu. Hayo ya huko basi Allahu yaalam.
Kwani leo shida ilikuwa wapi hasa kwa mnyama mpaka ameshindwa kuondoka na alama tatu muhimu?
Nafasi tulizopata zote tumepoteza. Tumetengeneza nafasi zaidi ya 9, lakini zote hakukuwa na watu pale mbele wa juu wenye utulivu. Ndio maana unamuona kocha alivyoanza kuweka striker mbele. Ina maana kaangalia yeye ndo anakaa na timu. Kanga, kwa hiyo lazima tulipate jitu la kuweza kusimama la maana, lakini chini yake awe mtu wa maana. Alafu sasa ukiwa pembeni wanatoka kina Chama kina Kibu, utaona maamuzi yatakuwepo mazuri. Kwa hiyo tumepotea, lakini wanatakiwa viongozi wetu wajifunze kuona kama kweli tunataka kwenda kucheza na kuingia mbali kwenye hii hapa hii, lazima tubadilike kidogo kwenye usajili ambayo wakuweza kuchukua wachezaji wenye uwezo mkubwa na wachezaji wa hela nyingi.
Mzaramo, umezungumzia kupata majitu. Haya majitu ni majitu ya namna gani? Kwa sababu katika dirisha dogo tumemsajili Pa Omar Jobe pamoja na Fredi, bado tena hawatoshi, mnahitaji tena kuongeza nguvu nyingine ya ziada.
Dirisha dogo, ujue ukienda kuchukua mchezaji lazima umchukue mchezaji ambayo hajacheza, na uwezi kumpata. Ukimpata mchezaji ambayo aliocheza au ukimpata mchezaji mzuri, jua ana timu yake tayari, huwezi kumtumia kwenye haya mashindano. Umeona? Kwa hiyo nazungumzia dirisha kubwa. Tutakapobadilika dirisha kubwa, wanatakiwa viongozi wajue sasa hapa mbele tunatakiwa kuongoza nini. Kwa hiyo haiwezi, unajua wana Simba wameitika, wamekuja leo wameghadhibika, nafasi tunazipata ndani pale tuko vizuri, pasi unaona zinaondoka, lakini mbele kule finishing hakuna, kwa sababu hatuna watu wale wa kuweza kufanya maamuzi kwenye mechi kubwa. Na wale ukiangalia unamuona yule Rabi Lamia, ni beki ambayo mkongwe, ana experience ya kutosha. Kwa hiyo lazima ampate mchezaji mwingine mwenye uwezo mkubwa ili mradi aweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo kilio chetu wana Simba, tukija dirisha kubwa lazima tufanye maamuzi ambayo ya kuweza kusajili wachezaji wenye uwezo pale juu. Pale juu ndio kwenye shida. Kwa hiyo tukisajili wenye uwezo basi tutafanya vizuri. Lakini mechi ilikuwa nzuri, mechi imechezwa, wachezaji wamejituma, lakini mbele tumeshindwa kufanya finishing.
Bwana Mzaramo, tulikuwa kwenye hamasa Kibamba, Mbagala, Mbande na maeneo mengi sana. Wanasimba kisaikolojia, wanachama na mashabiki waliitika leo kwa sababu walijua leo ndo shughuli ya Mwarabu inaisha hapa. Lakini mnyama ndo kapasuka. Unafikiri matumaini kwa mashabiki na wanachama Simba kwenye mchezo wa marejeano ni upi ama wasimamie msimamo gani?
Ya marejeano kiukweli watu wengi watakuwa wamekata tamaa, lakini kwenye mpira hutakiwi kukata tamaa. Unaweza hapa ukafungwa 3, unaweza hapa nyumbani kwako ukafungwa 2. Kama itatokea yale matokeo ambayo yanauma kwenye mpira, unaweza ukashangaa mtu akapindua meza. Kwa hiyo wasikate tamaa, tuendelee kuangalia pamoja. Inakuwa hali ni ndogo ya kuweza kufanya hayo, lakini tusikate tamaa, tuendelee, tuwape moyo wachezaji waende kujipanga. Lakini kilio kwamba tukitoka dirisha kubwa tufanye maamuzi ya kuweza kupata hata watu wawili tu pale juu ambayo wanaweza kufanya makubwa.
Mzaramo, leo hii tuzifanya wanazungumzia kuhusiana na swala zima la Masandawana. Wana hatari na wana baraa. Vipi unaona vijana na majirani?
Balaa wanalo na kwa kuwa unajua ukiona timu ina wachezaji wazuri njoo uangalie. Pale pale unaweza ukatoa ushauri kwa viongozi, tumpate kama yule, tumpate kama yule. Kwa hiyo nitakuja kuona balaa hapa.
Wewe kesho utakuja.
Hii ndio robo finali na sisi tumewakaribisha robo finali, wamefika robo finali, basi wacha tuone.
Una neno gani la kuambia wana Simba kutokana na matokeo haya ambayo wameyapata kuelekea katika mchezo unaofuata?
Niwape pole tu, matokeo hayakuwa mazuri kwetu. Tulitarajia wachezaji wetu wamepata nafasi lakini hatukuweza kuyatumia. Kwa hiyo tuendelee kusupport Simba yetu. Tunarudiana tarehe 5 Cairo, lakini tukirudi huku tarehe 9 FA na Mashujaa, tarehe 13 tutakuwa Singida. Kwa hiyo tuendelee kuisupport Simba yetu. Mpira ndo ulivyo, matokeo yake ya maumivu wakati mwingine, lakini wakati mwingine una matokeo mazuri.
Mzaramo ni mwandamizi sana. Kuna barua ilitoka ya Azam kwa Prince Dube ikihusishwa klabu ya Simba kupeleka ofa. Na Prince Dube ni mshambuliaji. Lakini pia kumekuwa na maneno maneno hapa ya majini majini Mayele akitajwa. Unafikiri Simba ikimpata Mayele au Prince Dube, hayo uliokuwa unazungumza pale juu mtakuwa tatizo mmetibu kabisa?
Wachezaji wa kupata Mayele ni mchezaji mzuri, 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 ana nguvu, anakaa na mali, anakimbia. Tepu ya mchezaji kama yule ukiwapata wawili 9 na 10 ugonjwa utatibika.
Kwa Mayele aje. Mayele aje.
Akuja wanasajili viongozi, sio mie.
Kwa Prince Dube
Mimi ningekuwa nasajili mimi leo Simba ingekuwa kubwa sana. Ningekuwa nasajili mimi. Lakini wanasajili viongozi kwa sababu nisingeweza kufanya makosa.
kwa Mayele Dube ndani.
Kwa hiyo ina maana ningekuwa nasajili mie na ninavyoipenda Simba na naumia na matokeo na najua na mashabiki na kaa nao wanavyoumizwa, basi ukiniambia kwenye usajili basi
Kuna watu wanakosea kufanya usajili Simba.
usajili wanakosea mtu unavyowahi hivyo unakosea. Sasa kwa nini leo nasema kwamba pale juu hatuna mtu ambaye mwenye akili wa kuweza kufanya maamuzi? Nafasi si tumepata zaidi ya 10, 11. Lakini hatujazitumia. Ina maana ukimpata mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ana IQ kubwa, anafanya maamuzi kwenye zile nafasi.
Moses Phiri Baleke kama ingekuwa poa tu.
Si walikuwepo hapa, wamefanya nini?
Shukrani sana mzee.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.